Wa Mkoa wa Songwe, Luteni mstaafu wa jeshi Chiku Galawa amekabidhi mashuka 100 yaliyotolewa na mfuko wa bima ya afya NHIF. Zoezi hilo limefanyika kwenye hospitali ya mkoa wa Songwe iliyopo mjini Vwawa.
Ndugu wanahabari, tumewaiteni hapa katika zoezi la kukabidhi mashuka 100 ambayo wenzetu wa bima ya afya, mfuko wa bima ya afya walitupatia kama msaada ndani ya mkoa wetu wa Songwe, na walinipatia mimi kama mkuu wa mkoa kwa maana ya kuwa niangalie wapi ambako tunadhani mashuka haya yatahitajika zaidi, na kwa kuzingatia kuwa sasa hospitali hii ambayo ni hospitali ya wilaya iliyokuwa inasimamiwa na halmashauri ya wilaya ya Mbozi pamoja na ofisi ya mkuu wa wilaya, sasa kuanzia tarehe 1 mwezi wa 7 hospitali hii inaanza kutumika kama hospitali ya mkoa wa Songwe kwa muda mpaka hapo tutakapomaliza ujenzi wa hospitali ya mkoa. Kwa hiyo tunaona uhitaji mkubwa sasa wa mashuka pamoja na vifaa vingine ili tuweze kukidhi kwa uwezo wa kutoa huduma za rufaa kwa kimkoa. Kwa leo tuko hapa katika kukabidhi haya mashuka, lakini kabla sijakabidhi nipende kutoa taarifa fupi ya hali ya uandikishaji au hali ya mwitikio wa wananchi wa mkoa wa Songwe katika kujiunga na mfuko wa afya ya jamii. Kama mnavyofahamu, hivi sasa tuko kwenye kipindi cha kuenda kwenye CHF iliyoboreshwa au mfuko wa afya ya jamii ulioboreshwa, ambako taratibu zinafanyika sasa na tunatarajia kuwa wananchi wa mkoa wa Songwe watajiunga vizuri kwa haraka baada ya kuwa mafunzo yameshakamilika na maandalizi yote yameshafanyika. Kwa hiyo mkoa wetu wa Songwe mpaka sasa nadhani miongoni mwa mikoa inayoongoza kwa kuwa na wanachama wa mfuko wa afya ya jamii pamoja na mfuko wa bima ya afya ule wa kitaifa, sababu hii sasa inafanya kazi pamoja. Na ndani ya mkoa wetu tuko asilimia 77 wanachama waliojiunga na mfuko wa afya ya jamii kwa maana CHF. Na wilaya ambayo inaongoza kwa wanachama wengi ni wilaya ya Mbozi ambayo asilimia 92 ya kaya zilizoko wilaya ya Mbozi ni wanachama wa CHF wa mfuko wa afya ya jamii, na hii nafikiri wanaongoza nchini. Na wilaya inayofuata ni wilaya yetu ya Ileje ambayo asilimia 89 ya kaya zilizoko wilaya ya Ileje na wao ni wanachama wa CHF. Na vile vile wilaya inayofuata baada ya wilaya ya Ileje ni wilaya ya Momba ambayo asilimia 79 ya kaya zilizoko Momba ni wanachama, yani kaya ikishakuwa kaya wanachama manake na wale walioko ndani ya kaya kwa maana ya watu 6. Lakini wilaya inayofuata baada ya no sorry, wilaya inayofuata baada ya Mbozi ya kwanza, ya pili Ileje, ya tatu Momba, ya nne Tunduma, Songwe na ya mwisho Tunduma. Tunduma ina asilimia ndogo, inawezekana kuna factors zilikuwa zinasababisha hiyo, lakini na pia wanachama wa NHIF nadhani wengi zaidi wako Tunduma kwa sababu ya ile setup ya mjini mjini. Lakini kiujumla mkoa wetu una asilimia 77 ya wanachama wa CHF, na mjue kuwa CHF mara nyingi iko kule vijijini. Na hivyo tunaona hii kazi iliyofanyika ni kubwa ndani ya mkoa wetu, na tunaamini kwa ujio wa CHF iliyoboreshwa na nguvu ile ile ambayo tumeitumia sisi kuhakikisha kuwa wananchi wetu wanajiunga na mifuko hii ili kuwawezesha kupata huduma pale ambapo wanakuwa na uhitaji.
Sambamba na uboreshaji wa vituo, na nitumie nafasi hii kuwasifu sana wananchi ambao na hasa wa wilaya ya Mbozi ambao wamejitolea nguvu zao wakajenga maboma ambayo sasa hivi wengi tunayaona yako kwenye vituo vyetu, lakini pamoja na kuwa yako maboma, lakini bado wananchi hao tayari ni wanachama wa mfuko huu wa afya ya jamii. Na ndio maana inatupelekea mapato yetu tunayoyapata kufuatana na wanachama wetu kutibiwa kwenye vituo ambavyo vipo kwa maana ya zahanati na vituo vya afya, yanatuwezesha sisi kuweza kuomba mkopo, na ndio maana tumejipanga sasa kuongeza nguvu kule ambako wananchi wameshajitolea nguvu zao na wakapeleka maboma mpaka pale ambapo waliagizwa kufikia lenta. Tuna uwezo wa kukopa hata bilioni 3 kwa uwezo wa kurudisha kwa miaka 5 kwa ile asilimia ambayo tunaweza kupangiwa. Na sisi kwa pamoja tumeshapeleka ombi.
Kwa upande wake, kiongozi wa mfuko wa bima ya afya alikuwa na haya ya kusema.
Kimsingi sisi kama bima ya afya ni wadau wakubwa wa afya katika jamii ya Watanzania, na kimsingi sisi tunalipa madai ya wateja wetu ambao wanatibiwa katika vituo vyote vilivyosajiliwa na Mfuko wa Taifa wa Bima ya Afya. Lakini kwa habari ya mifuko hii ya afya ya jamii, sisi ni washauri wakubwa kwa niaba ya serikali katika uanzishwaji wa mifuko hii, lakini pia katika uendeshaji wa mifuko hii. Lakini pia sisi ni wadau wakubwa kwa maana ya kwamba kwa niaba ya serikali ndio mawakala tunaolipa hiyo fedha ya tele kwa tele ambayo inasababisha kuongezeka kwa mapato ndani ya vituo hivi vya serikali.
Pengine labda gharama ya mashuka hayo ni kiasi gani?
Tuna uhitaji mkubwa wa mashuka kwa sababu kwa wastani kitanda kimoja cha mgonjwa kinapashwa kiwe na mashuka 8, yani mengine yanayotumika na mengine ya ziada. Kwa hiyo leo tumepata mashuka 100 kutoka NHIF ambayo yamekabidhiwa na Mheshimiwa.
Taja na gharama yake. Mashuka 100 ni gharama.
Sasa NHIF nayo yupo, atakwambia
Tuende ya sawa, mwishoni tuendelee na uhitaji zaidi.
sawa, ambayo yatatusaidia kupunguza gap lililokuwepo la mapungufu ya shuka, japokuwa kwa kweli tunashuhudia harakati na jitihada kubwa zinazofanywa na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kupata mahitaji ya hospitali yetu kutoka maeneo mbalimbali, lakini sio kwa hospitali ya Vwawa pekee, kwa mkoa mzima amekuwa akiwa akifanya jitihada za kuongea na wadau mbalimbali kuhakikisha kwamba tunapata vitu ambavyo tunavihitaji. Kwa hiyo shuka hizi ambazo tumezipata leo zinakwenda kupunguza tatizo la upungufu wa mashuka, na kama alivyoelekeza, hapendi kuona mgonjwa anajifunika kwa shuka lake, hatupendi kuona mgonjwa anatumia kanga kujifunika. Tunahitaji vitanda vyote viwe na mashuka na wagonjwa wetu wahudumiwe vizuri. Kwa hiyo hatutegemei kuwa na jambo kama hilo kwenye mkoa wetu wa Songwe.